Sikia rafiki yangu, nataka nikuambie tu kwamba kuwa na ubinadamu, kuwa na utu. Ukikutana na mtu, kwa mfano ni mtu ambaye amepitia mambo mengi sana, amevunjika moyo, amesalitiwa kwenye ndoa, yani ni mtu ambaye amepitia magumu sana, alafu yuko anajenga tena maisha yake, yuko anajifocus tena kwa jambo fulani, yani anaanza tena kuinuka kidogo kidogo. Wewe ukitaka kuingia kwenye maisha ya huyo mtu, ni kushauri tu, kama hauna msaada ya kuleta kwenye maisha yake, kama unajua kwamba unataka kuja kumvuruga tena, unajua hauna plani nzuri kwa ajili yake, mtu ambaye amesalitiwa, amefanyiwa, ametendewa vibaya, alafu nakuja tena na nia mbaya ya kumdanganya, ya kupata tu faida kwake, hauna nia ya kumsaidia, na kusii sana kwa upendo wa Mungu, achana na huyo mtu, achana naye, acha afanye maisha yake, acha ajenge maisha yake. Yaani ukienda kuingia kwenye maisha ya mtu, ni mwanamke, ni mwanaume, ni fulani kwenye kampani, unaona hapa kabisa mi sina msaada, sitafanya kitu cha maana. Yaani acha tu, achana na mtu, acha ajenge maisha yake. Wewe usiwe tena kikwazo ya kuenda kuharibu maisha ya watu. Usiende kumpenda ule mama, ule dada, sababu ni single mother, unataka tena kwenda kumharibia sana. Kama hauna plani nzuri, achana naye.